Piga, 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 piga. Si kura hizi. Kura hizi. Unaziona? Piga hizi. Kura hizi. Eh? Piga hizi. Unaona? Wamemwekea nani hapa? Eh?
Ngenda huyo.
Eh? Wamemwekea vema huyo.
Ngenda huyo.
Eh, kura hizi hapa. Eh?
Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo na buheri wa afya. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, natumai umeweza kupishana na video hizi ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari kuhusiana na uwizi wa kura. Kura hizi kwanza tutaweza kuzipitia sote kwa pamoja. Jambo la kwanza, kura hizi zipo na muhuri. Sote tunafahamu kwamba muhuri ni lazima utaweza kufuata taratibu fulani ndipo uweze kuchapishwa ama kuwekewa muhuri katika kura hizo. Je, kura hizi zitawezaje kuwa feki? Kura hizi zimeweza kuhusishwa na chama cha CCM. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Kwanza kabisa ningependa tutizame video hii kwa ufupi kutokana na haki miliki za YouTube, na ndipo niweze kukuandalia ama kukufahamisha nilichokuwa nimeweza kukuandalia.
Kura hizi. Umeona? Piga hizi ambazo bado ziko sawa hizi. Hizi hapa. Unaziona? Piga hizi. Kura hizi. Eh? Piga hizi. Unaona? Wamemwekea nani hapa? Eh?
Ngenda huyo.
Eh? Wamemwekea vema huyo.
Ngenda huyo.
Eh, kura hizi hapa. Eh? Kura hizo.
Na mtazamaji, kama tutaweza kurudi nyuma kidogo, kiongozi mkuu wa chama Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kudai na kuweka hadharani ya kwamba iwapo hakutakuwa na mfumo huu alioweza kuanzisha no reform no election. Mtazamaji, amini usiamini, jambo hili limeweza kuchukiza wengi kutokana na uwizi huu wa kura. Mtazamaji, jimbo la Kigoma ni nafasi ya ngazi ya chini, ila mbona kama chama cha CCM kiweze kuhusishwa na jambo hilo? Mtazamaji, amini usiamini, hatua hii inavunja moyo, ila kwa njia moja ama nyingine, hii ndiyo taswira kamili inayozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo uchaguzi mkuu utaweza kushangaza wengi, ijapokuwa Tanzania wameweza kuahidi kutopiga kura. Amini usiamini, kura zitaweza kupigwa. Kama nilivyokuwa nikikwambia, kura zitaweza kupigwa. Mtazamaji, iwapo no reform no election haitaweza kufanikiwa, basi changamoto kama hizi Watanzania wataweza kupishana nazo siku baada ya siku, na iwapo huenda kama Rais Mama Samia Suluhu Hassan atafanikiwa kupata tiketi yake moja kwa moja kwa uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025, huenda kwa miaka mingine mitano. Changamoto kama hizi watu ama Watanzania wataweza kuzipitia, na ndiyo sababu kuu ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kudai kwamba Watanzania wako na uhuru wa kikatiba kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye wangemtaka aweze kuingia afisini. Sasa mtazamaji, ona kama wizi huu wa kura, hii ni wazi kwamba kiongozi anafahamu mimi hapa kweli katika jimbo lile ama eneo lile hawanitaki niendelee kuhudumu katika nafasi hiyo, na uchaguzi utakapofika wataweza kunitoa mapema asubuhi. Hivyo basi the only option ambayo niko nayo nijaribu kuongea na viongozi wakuu wa chama cha CCM, nisiweze kwenda kinyume na viongozi wakuu wa chama cha CCM, niweze kukosoa wanaozidi kukosoa serikali ya awamu ya sita, ili viongozi hawa wa serikali ya awamu ya sita kipindi wataweza kupata trust kutoka kwangu, nipo upande wao, moja kwa moja ataweza kunitafutia tiketi ya kuingia katika cheo ambacho angeweza kukitaka. Sasa wewe Mtanzania ambaye utakuwa umeweza kwenda kupiga kura, kweli umeweza kushiriki zoezi muhimu la kikatiba na katika taifa hilo la Tanzania, ila ukweli wa mambo ni kwamba no reform no election ndiyo jambo ambalo litaweza kusaidia kumaliza visa kama hivi vya uwizi wa kura. Mtazamaji, amini usiamini, ingekuwa ni chama cha Chadema ambacho kimeweza kuhusishwa na uwizi huu wa kura, Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na wote waliokuwa wameweza kushikiliwa gerezani ama korokoroni wangeonekana kweli walikuwa wakienda kinyume na kile ambacho serikali ya awamu ya sita inafanya, ila hivi sasa anayezidi kuonekana kwenda kinyume na kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akikizungumza kwa muda mrefu ni serikali ya awamu ya sita kwa ujumla, kwani uwizi hautaweza kuanza chini bali utaweza kuanza juu. Haya yote ni lazima ushirikiano, na ndipo ambapo mwanzo mwa video hii niliweza kukufahamisha na kukuambia wazi ya kwamba katika karatasi hizo za uchaguzi tumeweza kushuhudia muhuri ama rubber stamp ambayo imeweza kuchapishwa na tarehe ya leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu niambie, muhuri huo ni lazima upo katika afisi za viongozi wakuu wa CCM, na kama sio wa juu kabisa lazima iwe katika afisi za CCM. Je, afisi hizo zitakuwa hazina ulinzi hadi mpinzani aje achukue funguo ama aingie katika afisi hiyo, karatasi zote zile azipige chapa ya muhuri huo kuthibitisha ni kweli, hatua ambayo inazidi kushangaza Watanzania wengi. Je, wataweza kushiriki katika uchaguzi huu? Ila ni nani wataweza kumwamini? Ikionekana wazi kwamba viongozi wote hawa ambao wangependa kurejea afisini kwa mara nyingine ni kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya Watanzania. Na ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kudai na kuweka hadharani kwamba angependa mageuzi mengi yaweze kufanyika katika serikali ijayo, akiamini ataweza kuingia Ikulu, ila hilo liliweza kukatishwa punde alipoweza kukamatwa. Ila uhamasishaji wake uliweza kuwa bora na uliweza kuwa wazi, na visa kama hivi alikuwa ashaviona kabla hivi sasa vitokee, na ndipo ambapo imeweza kubainika kwamba kukamatwa kwake ama kushikiliwa Mheshimiwa Tundu Lissu ni kujaribu kumzuia uhamasishaji aliyokuwa ameweza kuanzisha, pia kufahamisha Watanzania jinsi ambavyo viongozi hivi sasa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 hawana nia njema katika taifa, bali kuwa na nia njema kwa mifuko yao binafsi, hatua ambayo alipoweza kuizungumza iliweza kusababisha yeye kukamatwa. Sasa mtazamaji, ingekuwa vyema iwapo hapo leo hii idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu hamjakuwa mkituachia maoni yenu, ila kama mmekuwa mkiacha, baadhi yenu mnatukosoa mkidai ya kwamba hatuwapi taarifa ya kweli. Sasa leo hii umeweza kushuhudia video niliyoweza kuichezesha katika video hii, mumeweza kuona jinsi gani ambavyo jaribio la kura ambazo zimeweza kupatikana katika eneo la jimbo la Kigoma mjini, na kama sijakosea humu ama katika eneo hili ndilo ambapo mchekeshaji ama mwanahabari wengine wenu mtamuita Chawa, Baba Levo, Fundi Majumba kama sijakosea, amekuwa akitafuta nafasi na aliweza kupitishwa na chama cha CCM na atakuwa akiwania ama kushiriki katika uchaguzi ambao Watanzania wengi waliweza kuvutiwa nao na wanaamini ya kwamba ataweza kushinda. Ila mtazamaji, kama kutakuwa na uwizi wa sampuli hii wa kura, kutakuwa na changamoto nyingi kwa Watanzania kuamini viongozi ambao wako mbioni kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Tuachie maoni yako katika video hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.